Msanii wa muziki ambaye pia ni mwigizaji mahiri wa filamu nchini Tanzania, Hamis Baba maarufu kama H Baba, anatarajia kuonyesha umahiri wake katika safu ya kumiliki stage katika onyesho maalum la mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, JB Mpiana, inayotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam mwishoni mwa mwezi huu. H Baba ambaye ameingia mkataba na kampuni ya QS akiungana na wasanii MB Dogg na Nay wa Mitego, amesema kuwa anatarajia kutumia fursa hiyo kufanya kazi na mwanamuziki huyo, kwani ni nafasi pekee ya kuendeleza muziki wake mbali zaidi ya hapo walipo. Aidha, katika onyesho hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa muziki wa dansi nchini, mkurugenzi wa kampuni hiyo ya QS Joseph Mhonda amesema kuwa siku hiyo ya onyesho bendi ya Mashujaa inatarajiwa kuzindua albamu yake mpya inayofahamika kama Risasi Kidole, na watafanya kazi pamoja na gwiji huyo nyota wa miondoko ya Lingala. Haya, H Baba, kama unakuona vile mzee wa viuno kazi kwako JB Mpiana ndani ya nyumba.
Na sisi wasanii tunatunga mistari kupata riziki,
Ni wakati wa kutambua juhudi za kila msanii na mwanamuziki barani Afrika ambao baadhi yao wamechaguliwa kuwania katika tuzo maarufu za muziki za Kora, ambapo hafla ya tukio hilo kubwa inatarajiwa kufanyika nchini Ivory Coast tarehe 29 mwezi Disemba. Baadhi ya wanamuziki na wasanii mbalimbali barani Afrika wamechaguliwa katika orodha ya vinyang'anyiro vya tuzo hizo, ambapo mwanamuziki nyota wa Burundi mwenye makazi yake nchini Kenya, Kidum, amechaguliwa kuwania katika nafasi ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, yani Best Male East Africa, kupitia wimbo wake Kimbia. Aidha, wasanii wengine wanaowania nafasi hiyo kutoka nchini Kenya ni mwanamuziki maarufu Jimmy Gait, na vilevile kuna Redsan pamoja na msanii kutoka nchini Tanzania Ali Kiba ambaye anafanya vizuri na wimbo Single Boy alomshirikisha Lady Jaydee. Kwa upande wa wasanii wa kike watakaochuana kuwania nafasi ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki, yani Best Female East Africa, ni Juliana Kanyomozi wa Uganda kupitia wimbo wake I Am Ugandan, Maria wa nchini Kenya na wimbo wake Sishiki Simu, pamoja na Saida Karoli kutoka nchini Tanzania na wimbo wake Sakina.
tunga mistari kupata riziki. Yo, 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 yo. Kijana, maisha ni safari, jaribu.
Baada ya kukiri kuwa umri ukishasogea daima haurudi tena ujanani, mtayarishaji mahiri anayemiliki lebo ya muziki maarufu inaitwa Mavin Records, Don Jazzy wa nchini Nigeria, amewasainisha watayarishaji wapya wawili katika lebo yake hiyo. Watayarishaji hao wanajulikana kwa majina Aluko Altims Timothy na Sunday Baby Fresh Enejere, ambao kwa pamoja ndio watakuwa ni maproducer wapya ambao watasimamia kazi za studio hiyo. Aidha, Don Jazzy ameonekana kufurahishwa na umakini wa kazi za wawili hao kutokana na kuwafahamu, kwani waliwahi kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa lebo yake wakiwemo Wayne Cole na D Prince. Mwigizaji mahiri wa nchini Ghana John Dumelo anatarajia kuzindua warsha kubwa kabisa ya utengenezaji filamu huko Ghana siku ya kesho, warsha ambayo amepata jina la Star Core Digital Film Workshop. Warsha hii imelenga kutoa mafundisho kwa waigizaji wanaochipukia kuboresha ujuzi wao katika fani hiyo, na mwishoni kabisa watakaohitimu vizuri watapewa nafasi ya kushiriki katika filamu na nyota wakubwa kama vile Yvonne Nelson na vile vile kuna Jackie Appiah na wengine wengi. Dumelo amesema kuwa warsha hii ambayo itagusia mambo mbalimbali ya muhimu katika uigizaji, baada ya kumalizika itawekwa vizuri na kuonyeshwa katika kituo kimoja kikubwa cha televisheni huko Ghana kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi. Yeah, that's John Dumelo.
Wapi mapenzi ya kweli yapo tena, mapenzi yaunganisha na kesh. Pancho alisema sikurupuki, najipanga alafu naachia madini. Laanza kuandika la tatu kutoka nkawa na imani, nasikiliza nyimbo za watu radio mbao kitandani. Ili game ilivyotoka peni kwa muda nkaeka chini. Yo, check it out, it's your boy M Rap Lion hapa kutoka B Hits. Unaangalia E-Newz, EATV, burudani ni sehemu ya maisha. Hala.
Yani burudani, yeah! Hapa ndani ya East Africa TV ni mimi Dominic Nyalifa, yani chezea Nyalifa wewe, utalala njaa, utalala nje. Okay, basi katika siku nzuri kabisa ni siku ya Friday. Yeah! Kula bata hadi kuku waone wivu, au sio? Katika la 5 yetu moja kwa moja kwa siku nzuri kabisa ni kuna brother hapa anasema I'm George Mofati from Sinza na pai my twin Judith Mofati na familia yote ya Mofati Kapiki akiwemo Bibi Tenende E-Newz Hala, asante sana. Na kuna dada hapa ya naona ni mjamzito, hongera sana. Ni Mama Kijacho aka Shinela Queen, hello ya TV napenda sana. Niite Mamito Shinela, ukipenda meneja wa Vampire, kesho kutwa tu huyu atakayezaliwa atakuwa ni meneja wa Vampire Crew na pia atakuwa bonge la movie star. Haha, hello. Anasema ameshafanya yake na kesho kutwa ataitwa Mama. Amani kwako Job Fire Mkali, Toto la Hama Nami vivyo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu dada ujifungue salama bin Salmin. Na kuna brother hapa anasema kutoka Zanzibar leo ni wakali Isa Yuya na 00 macho kundi la Vampire Family. Ama Vampire now. Hapa na chupa mauzo ndaza tunafanya yetu Ungujani huku tukishuhushia na kitu cha EATV pale kati kuna kisema cha burudani mnatisha mbaya. Aijaja hala. Bwana asante sana mshikaji wangu, asalimie Zenji, mwambie tunapenda sana. Na kuna brother mwingine hapa anasema hala E-Newz na pai rafiki zangu wote ni Pius Justice wa Dar es Salaam. Mimi nasema asante sana. Have a nice Friday. It's Video Hala 5 na George Mofati.
Upo na George Moffat hapa kutoka pande fulani hivi za Sinza. Shout out kwa Moffat family na watu wote wanaonijua mimi. Mimi nawaambia hivi, Njoni mwangalie E-Newz. Oh, E-Newz. Jamani, E-Newz ni noma. Oh, E-Newz. Hala.
E-Newz ime.